Shida kubwa tulionayo ni kwamba katika nyakati hizi za leo watu tunafikiria nguvu zetu na fahamu zetu na maarifa yetu ya duniani ni makubwa kuliko nguvu hii. Si kweli, si kweli. Roho Mtakatifu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Tatizo kubwa ambalo tuko nalo hata kanisani ni kwamba watu wengi tumefikiria nguvu ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya mambo ya kiroho tu, kutoa mapepo, kuhubiri kwa nguvu nyingi au kuomba kwa nguvu nyingi. Roho Mtakatifu haishii hapo, ni package ya maisha yako. Roho Mtakatifu anaweza kukupa product ambayo ukauza dunia nzima wakati uko Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu yeye ana sauti ya utulivu. Roho Mtakatifu anaweza akasema na wewe jambo likabadilisha hali ya hewa kwenye kampuni yako au kwenye organization yako. Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu. Kila mmoja anamhitaji Roho Mtakatifu. Kijana anamhitaji Roho Mtakatifu. Mtoto anamhitaji Roho Mtakatifu. Mzee anamhitaji Roho Mtakatifu, maana anakufanya uwe mtu mwingine.